Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim. Sallu alayka ya rasulallah, mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya habiballah. Sallu alayka ya rasulallah, ya rasulallah Ahmad Taha, ya rasulallah ya Ahmad Taha tabibi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi ala alhabibi Murtada wal mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahum ahlul maghfira wa ahlut taqwa. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibuni sana katika darasa letu hili la leo, darasa letu adhim, darasa letu lenye maarifa, darasa letu lenye msisimuko, utambuzi na usafi wa kifikra na mawazo na kupata kuyajua yale ambayo hatuyajui. Kibinadamu tunakumbushana, kuelimishana na kusaidiana kifikra na nasaha mbalimbali. Kabla ya yote, darasa hili anwani yake nasema upanga wa jini. Kuna upanga wa madukani wa kawaida tunaujua, unauzwa kama panga au upanga, na majini pia wana panga zao vile vile kama majini. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira Abdurrahmani As-Sakhari Ad-Dausi, na iko ndani ya Sahihi al-Muslim, na Sahihi al-Muslim imeshareheshwa au imefanywa sharh au ufafanuzi zaidi na Imamu An-Nawawi. Ni maarufu Imamu An-Nawawi kaisherehesha vya kutosha kabisa. Mwalimu wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma minkum min ahadin, ma minkum min ahadi illa qad ukila bihi qarinuhu min aljinni, ma minkum min ahadi illa qad ukila bihi qarinuhu min aljinni, hakuna yoyote miongoni mwenu, kwa yoyote yule, kwa yoyote miongoni mwenu isipokuwa qad ukila bihi qarinuhu min aljinni, isipokuwa atakuwa amewakilishwa qarinu, rafiki anaambatana naye katika maisha yake katika majini. Masahaba akashangaa, lugha hii ni ngumu. Wa iyaka ya Rasulullah, hata wewe pia unayo? Mtume akasema naam, wa iyaya, hata mie pia naye, illa anna Allah, hakika Mwenyezi Mungu a'nani alayhi fa aslama fala yaamuruni illa bil khairi, huyu kwangu Mwenyezi Mungu amenilinda na misilimu, hawezi kuniambia chochote wala kunisumbua isipokuwa kwenye mambo ya khairi. Saiful jinni, upanga wa kijini ni upi na nini maana yake? Saiful jinni ni moja katika upanga ambao ni wadawa, upanga ambao ndani yake una shari, upanga ambao ndani yake una makatiko, mavunjiko, maangamizo, mateso ya watu mbalimbali. Kwa wale ambao wanataka utajiri, bahati mbaya na shetani akawachezea, huwa wanaingia katika viapo vya Saiful Jinni, upanga wa kijini. Ndio utakuta baadhi ya ajali Allah anajalia kwa kadari, na baadhi ya ajali zinasababishwa na watu. Ule upanga wa jini unafyeka na majini wanakunywa damu kwa kushiba sehemu ile husika, mapipa kwa mapipa, lita kwa malita. Hii hali inatokea. Au kuna sehemu zingine unaambiwa pana chunusi, au pale ajali bana haikosekani, ukipita vibaya tu basi. Kudura za Allah zipo, qadari min Allah al-Aziz, lakini kuna asbabu vile vile za viumbe wabaya ili wapate kwenda motoni, wanasababisha kama hilo. Upanga huo unafanya kazi. Upanga huu wa kijini unaweza kusababisha mtu kuwa na maradhi, utembewa na vitu katika mwili, anakatwa katwa kama viwembe, au anachomwa chomwa kama na sindano au na visu katika mwili wake. Upanga huu wa kijini huo unamnyong'onyesha mtu, ukimdhuru mtu anakuwa dhaifu wa afya mpaka mwisho wa maisha yake, au hatimaye kufariki kabisa. Allah akipenda atapona, hajapenda basi, au atakuwa amekosa tiba iliyokuwa sahihi kwa haraka. Upanga huu saifu shaitani jini, au upanga wa kijini huu huwa unaleta madhara katika migongano katika sehemu mbalimbali, hususan masokoni. Unafanya kazi kwa kuiba chuma ulete, inaitwa talasimu jabal. Yani unauza 100,000 ya Kitanzania au unauza kiasi kadhaa, lakini unakuta baadaye huna fedha na fedha ile inapotea kwenye mazingira ya maajabu kabisa usiotegemea. Upanga huu vile vile unaweza ukaipo nyumbani umeweka fedha 100,000, ukiangalia una 90,000, pesa iliyoondoka matumizi huyajui. Upanga huu vile vile unaweza kushikia vishindo vinatembea katika nyumba yako, juu ya ceiling board, juu ya dari, ti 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 ti, au mtu kama anakimbia.
Au vitu vinakimbizana. Ukiacha panya wana tabia kukimbia na kuchezea vyombo na kadhalika, lakini kishindo hiki cha kujurudia na kinastua mwili. Upanga huu unahisi ukilala chini ya nyayo ya vidole kama mtu anakuvuta au anakuminya, kakusimamia mtu, ukiamka hayupo. Na ukiamka moyo unaenda mbio sana, jasho linakutoka sana, unapata pia na hofu. Upanga huu unasababisha hata baadhi ya watoto hawawezi kulala peke yao na hawawezi kulala kwenye kiza mpaka taa iwashwe na alale na wakubwa. Si watoto tu, hata wakubwa wa kiume, hata wakubwa vile vile wa upande wa kike na watoto wa kiume vile vile. Upanga huu vile vile unasababisha madhila vile vile, madhila ambayo ghafla binivu, ima mtu kalala au katambaa au kakaa au kachumaa au kwa namna yoyote anapata kupooza viungo, ima mguu, mishipa imevuta, ama mkono au sehemu ya kichwa. Wanasema stroke kwa lugha ya Kiingereza au kuparalyze. Tulivyozoea ni kuparalyze, ni moja katika maradhi mabaya duniani, maradhi ya kupooza. Hiyo stroke ni maradhi mahatari kabisa. Ghafla tunamkuta mtu mufajaatan kashapooza, kapigwa na ule upanga. Muda mwingine sio kama amelogwa. Kumbuka upanga huu wa majini unawezekana hujalogwa na mwanadamu wala jamaa yako yote. Hii nakwambia ukweli kutoka moyoni, haki lillah, ni wenyewe tu ule upanga wa kishetani kazi yake ni kuwadhuru watu tu wa binadamu, hata wa majini wenyewe pia wanadhurika. Upanga huu unasababisha mtu anachukua bunduki anamuua ndugu yake, kisu anaua bila kutarajia na bila kupanga. Ghafla tunamtokea na jazba, anamizuka, anayafanya maamuzi mabaya. Asaifu shaitan au saifu ljinni, upanga wa kijini huu una madhara makubwa, lakini upanga huu unamalizwa na kukatwa na Saifullah. Kuna upanga pia wa Mungu. Upanga wa Mungu ni dua, upanga wa Mungu ni karama, upanga wa Mungu ni khawas, upanga wa Mungu ni asrari fi dua. Ukizifahamu dua ndio upanga wa Mungu, ukizifuatilia dua ndio upanga wa Mungu, ukiziheshimu dua ndio upanga wa Mungu. Ukidumu katika taa na udhu na ibada na mambo ya khairati, utakuwa umepata Saifullah al-Maslul, upanga wa Mungu wenye kuweza kunoleka vizuri. Kuna kesi nilipata au tatizo, kwa lugha nzuri nilipata tatizo Ulaya, Uingereza. Kuna dada anaishi na mumewe nyumbani kwake, vikombe vinatembea au vyombo usiku, lakini muda mwingine ni mchana, na ile nyumba wao walipewa bure, ni Uingereza, nje ya mji. Kuna mama aliishi miaka 100 mo, aliwakabidhi bibi wa kizungu ile nyumba. Sasa nyumba imekaliwa miaka 100, mmeingia hamna dua, hamjafanya kinga ya dua, hamjafanya chochote, nyumba ikawa inatikisika vitu vingi vingi. Wale watu wakaja Tanzania, Dar es Salaam, nikakutana naye Sinza kwa mama yake mzazi. Yule dada akanishtakia, mimi nikampa dawa pamoja na maji maalum chupa moja. Dawa ilikuwa ndogo tu kama kijiko kimoja, na nikampa maji ambayo nimeyafanyia dua. Kufika pale akamwagia nyumba mzima mpaka chooni. Alisikia kelele kali sana ya mtoto mdogo anaulia, hatimaye mpaka kufariki, na vile vyombo vyote vilivyokuwa vinatikisika vyote vilipasuka na kuvunjika. Huyo ndio Saifullah al-Maslul, na maisha yake yako salama na anamiliki ile nyumba kihalali nchini Uingereza na anaishi kwa amani. Na aliniambia baada ya hapo asikii chochote, ila naomba tu dua ziendelee. Ilikuwa dawa ndogo tu, naijua mimi mwenyewe, na ilikuwa maji tu ya dua niliyofanya mwenyewe nayafahamu. Nilimkabidhi maji tu na dua, bas alienda akawa salama bisalamin. Usiingie katika nyumba bila dua mpya hata ya zamani. Usiendeshe gari bila dua, usiingie kwenye kazi bila dua, usilale bila dua, usitembee bila dua, usile bila dua. Maliza kula baada ya dua. Haki ya ndoa pia iendee na dua, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe watoto wenye adabu, wenye usikivu, ilmu, mali, wenye heshima katika maisha. Panga huu mbaya asaifu shaitan, na umewadhuru watu wengi na umewachafua watu wengi. Jambo lingine la mwisho, upanga huu huwa unasumbua sana katika maradhi yanaitwa mental diseases katika lugha ya Kiingereza, yani maradhi ya kiakili. Akili ikishavurugika, mtu akisharogwa kwenye akili, tiba inakuwa mtihani sana. Anaweza akapona, lakini bado anakuwa mukhaffafu shوية. Kwa hiyo mental diseases, maradhi ya kiakili ni hatari sana, and loss of memory, na kupoteza kumbukumbu. Upanga huu unafanya kazi hiyo, na upanga huu unaweza mtu kumtoa katika njia hiyo, na unaweza kumpunguza katika afya ya akili na pamoja na afya ya kimwili, akajikuta mtu hajielewi. Ndio utakuta mtu anachanjwa, anaamka akachanjwa chanjwa chale, kakatwa katwa mwili mzima, zinawasha kweli kweli, siku mbili tatu zinakauka. Anadharau huyo, hivyo hivyo anadharau huyo.
Anadharau, hai kawaida bwana, labda nimejikuna tu kucha, nimejichanja, kumbe ndo ashalogwa na upanga wa kishetani umemfanyia kazi. Ukate upanga huu au tuukate pamoja kwa kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hizi dalili na hizi alama we unazo zinakuhusu ama jamaa yako, Mwenyezi Mungu atakusaidia kila la kheri. Kwa kumalizia, insha Allah, Allah atujalie kila la kheri katika maisha yetu fi dunya fil qabri wa fil akhirah, na Allah tabaraka wa taala atupe salama, na Allah tabaraka wa taala atuepushe na upanga huu mbaya, upanga wenye madhara, na upanga huu ambao una fitna, na upanga huu ambao sisi hautufai na una maslahi. Bado tuna khazina, bado tunaye Allah sana tu duniani mpaka akhera, bado tunaye mkombozi wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bado maulamaa wapo, bado madaktari wapo, bado watu wema bado wapo. Usikate tamaa, usichukie, tafuta bahati yako, jaalia naye bahati yako uweze kuipata bahati yako, uweze kujitetea. Unawezekana umezunguka sana, umesomewa dua sana, umeenda hospitalini sana, ushakata tamaa kwamba wamepita watu wengi, pesa nyingi. Hapana, pesa nyingi wala sio hoja. Je, kufa kwingi unaonaje? Pesa kupotea nyingi na kufa kwa siku moja, Allah ndo amekadiria. Kwa hiyo kupoteza hela nyingi sio tatizo, kwenda kwa watu wengi sio tatizo, gharama kuwa nyingi si tatizo, bahati yako ndiyo tatizo. Ukipata bahati nzuri, Allah akakujalia jambo lako limekuwa linakubuli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekufanyia ihsani na wema, na wewe pia mfanyie ihsani ya Allah kwa kufanya ibada yake na kutakasa ibada yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuzidishie, atujalie kila la kheri na atufungulie kila la nuru. Insha Allah kila ugonjwa unatibika na maradhi isipokuwa kifo na uzee. Allah turham, Allah atupe siha na tuepushe na upanga huu mbaya. Wabillahi tawfiq.